Kwingineko, mtazamaji, mkurugenzi wa elimu katika serikali ya kaunti ya Busia kitengo cha elimu ya chekechea Douglas Baraza amewalaumu wazazi nchini kwa kupuuza majukumu yao na kuachia wahudumu wa bodaboda kusafirisha watoto wao kila mara, hali ambayo imepelekea ongezeko la watoto kutekwa nyara na kuuawa. Anatuarifu zaidi mwanahabari wetu Robert Malala.
Akihutubia wazazi katika shule ya msingi ya wavulana ya Lukonyi eneo bunge la Matayos, Barasa ameelezea kuhofia ongezeko la visa vya watoto kutekwa nyara na watu wasiojulikana, huku akidai kuwa vinatokana na wazazi kutelekeza majukumu yao kwa waendeshaji wa pikipiki. Barasa amewashauri wazazi kuhakikisha kwa watoto wao wako salama pasi na kuacha mikononi mwa watu ambao huenda wakahatarisha maisha yao.
Wazazi tutekeleze majukumu yetu. Ukiwa uta trust boda kwa mtoto ya mkono wako ya boda, huyu mtoto kufika class 6 itakuwa ngoma. They acquire certain characteristics and behavior as they keep on doing that. Watoto wanakuwa abducted. Ama boda mnapeana watoto wanaenda wakifika mahali atuacha niende nyumbani kwanza. Mtoto atachelewa kufika shule, mtoto anaanza kuona tabia ambayo sio kawaida. Unapoangalia hiyo tabia, utaanza kuona mtoto wake anabadilika tabia, uanze kushangaa nini imekuwa.
Aidha, mkurugenzi huyo amewasuta wazazi kwa kuacha watoto wao mikononi mwa wajakazi ikiwemo yaya ambao wanawafunza mienendo potovu na kuathiri hatima yao.
Msitrust watoto na maid. Unajua this is a town. Unajua kila kitu mmeachia mzigo maid. Certain behavior they possess, they don't tolerate to improve the child. Wanawafunza tabia ambazo mtoto anapokuwa anakuwa zugu. Na utaanza kushangaa, msichana yangu, kijana yangu amekuaje? Maisha hawa watoto usipoyachunga atafika class 3 na nakataa kwenda shule. Sababu uliacha ya mtoto kwa mtu ambaye astahili.
Wakati huo huo, amewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwasaidia ili kuwawezesha kufaulu katika masomo ya mtaala mpya wa CBC, kinyume na hali ilivyokuwa miaka ya hapo awali.
CBC ni kuna sehemu inasema parental engagement. Na maisha ya sasa ni wewe mzazi kusaidia huyu mtoto anapopewa homework umsaidie kufanya, so that we are able to track the performance of the learners. Saa hizi wewe mzazi lazima uhakikishe mtoto amefanya homework.
Usemi huo umeungwa mkono na mwalimu kwa shule ya msingi ya wavulana ya Lukonyi Morris Oduor, ambaye ameelezea kusikitika kwa wazazi wengi hupuuza watoto wao wanapofika katika darasa la 4, huku wengi wakilazimika kuacha masomo.
Sisi kama wazazi hatushughulikii hawa watoto wakiwa katika umri huu mdogo, na huu ndio umri muhimu sana. This is the most important stage. Hii ni kama foundation ya nyumba. Unajua nyumba usipoweka foundation iwe thabiti, hiyo nyumba haiwezi kusimama, si ndio? Na umri wa darasa la 4, 5 ikifika, hawa wazazi huwa wanasahau hawa watoto. Huwa wanawasahau yule mtoto ambaye unaona huyu mtoto ambaye amepangwa leo. If you come here after 3-4 years, you will not believe that this is a child. Hana kitabu, hana uniform, na mzazi ni yule yule. Wengi wa watoto wanapoteza matumaini masomoni wakigundua kwamba mzazi hashughuliki na masomo yake.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Kwingineko.